Mwakani tutakuwa na sensa. Sasa hii sensa hutayarishwa kwa kipindi cha karibu miaka miwili kabla inapofika.
Licha ya serikali kuandaa mikakati mbalimbali ya kufanya sensa ya watu na makazi, lakini bado huduma za kijamii zimekuwa ni tatizo kwa wananchi wa shehia ya Nganani, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Wakizungumza katika ziara ya maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya sensa ya majaribio, wananchi hao wamesema mahitaji muhimu ambayo wanakosa na hayatoshelezi kutokana na wingi wa wananchi, ikiwemo skuli, vituo vya afya pamoja na maji safi na salama, jambo ambalo linawarejesha nyuma kimaendeleo.
Tukishamaliza utakuta kuna vitu ambavyo vinajitokeza hapa, mahitaji yanayokuwa hayakidhi kwa sisi raia ambao wa wilayani wa vijijini, kama vile dawa hospitalini, mashuleni watoto, madaftari. Sasa tunakuwa tunashangaa raia wakati tumeshapigwa sensa, tumeshahesabiwa, lakini yale mahitaji ya muhimu, tukaenda hospitali unaambiwa madawa hakuna, watoto shuleni madaftari hakuna, kalamu watoto hakuna. Sasa hii inatokana na nini, mheshimiwa?
Wananchi hao wameishukuru serikali kwa kuandaa zoezi hilo ambalo litaweza kuwaondolea changamoto mbalimbali zinazowakabili katika shehia yao.
Naomba tu leo kutufikiria ugeni huu, na tumeupokea na tutatekeleza tulioambiwa.
Akizungumza na wananchi wa shehia hiyo, kamisa wa sensa ya watu na makazi wa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza amesema endapo wananchi hao watakuwa tayari kuhesabiwa, wataweza kuiwezesha serikali kukamilisha mahitaji mbalimbali ya huduma za kijamii kwa wananchi wake.
Nganani itaiwakilisha wilaya nzima ya Kusini. Tunafanya sensa yetu kama itavyokuwa mwakani, ili kujua tutapofanya sensa mahitaji yetu halisi, kujua muda tutakaotekeleza, kujua vijana tutakaowatumia, kujua mfumo wa masuala yetu, kujua muda ambao tutatumia kwa masuala yetu. Sensa yote ambayo kama itakavyofanywa mwakani tunaifanya katika eneo dogo kama kujaribu. Mafanikio ya sensa ya majaribio ndiyo inayokuja kutupa mafanikio ya sensa ile kubwa. Kwa hivyo tunaanza kujua kama kuna matatizo, tunaanza kuyajua mapema.
Kwa upande wake, mtakwimu mwandamizi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ahmed Hamza Mohamed, amesema eneo la Kiovya ni miongoni mwa maeneo yaliyochaguliwa katika zoezi la sensa ya majaribio. Amewataka wananchi hao kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi.
Ya Nganani, ndani ya shehia Nganani kuna maeneo mengine mengi tu, lakini ni eneo la Kiovya peke yake ndio lililochaguliwa kwa ajili ya sensa ya majaribio. Maeneo mengine yote hayo pamoja na nchi nzima, panapo majaliwa, tutakapokuwa hai mwakani 2022 itafanyiwa sensa kwa maeneo yote. Sasa eneo la Kiovya ni lipi ambayo tumelichagua? Tulimweleza sheha maeneo ambayo tutakuwa tumepita. Wenyewe tulikisia huenda zitakuwa karibu kaya 125, lakini sensa ndio itatuonesha uhalisia wa eneo hilo lina kaya ngapi, watu wangapi, watoto wangapi, akina mama wangapi, akina baba wangapi, na taarifa nyingine muhimu zinazochukuliwa wakati wa kukusanya taarifa za sensa.
Akitoa shukrani, sheha wa shehia ya Nganani Hassan Fadhila Suleiman amesema wapo tayari kutekeleza zoezi hilo na pamoja na kuendeleza kutoa elimu ya sensa ya watu na makazi kwa wananchi wengine ili kufanikisha zoezi la serikali.
Jalia huu ugeni wa sensa kuja kwenye shehia yangu eneo la Kiovya, na wananchi wameupokea vizuri. Sote tutaufanya kazi, kazi itakuwa nzuri kwa pamoja, haitokei kosa hata moja, naamini tutatokea wa mwanzo.
Eneo la Kiovya ni miongoni mwa maeneo yaliyotarajiwa kufanyiwa sensa ya majaribio ambayo ina kaya zaidi ya 100. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.